Mke wako wa ndoa akikunyima haki yako ya kitanda, hukumu yake ni nini? Amekunyima kwa sababu gani? Sasa wewe uje nyumbani mwambie mke wangu mmepanga kuoa, wataka na mke akupe tena na haki? Wewe una wazimu eh? Jamani, zingine sisi wasema wanawake wametunyima, kumbe ni sisi tumewaambia tunyime. Yaani wewe ungie nyumbani umuudhi, kutoka wa? Ntoka kwa bi mdogo. Iye ntoka kwa bi mdogo. Sasa hapo hakukunyima, ni wewe umetaka kufanya nini? Kunyimwa. Kwa hiyo ikiwa bila sababu basi tu hajisikii. Lakini mimi nimewaambia mara nyingi hapa, jamanini, mwanamke kibiology, kuna siku Mwenyezi Mungu amwambia sitaki uzungumze na mimi, sitaki uzungumze na mimi. Unajua sisi twajua tukija dhuhuri msikitini tumekuja kufanya nini? Lakini mtu haingii katika akili mimi nimekuja kuzungumza na Mungu. Kuswali maana yake wewe umekwenda kuzungumza na nani? Allah. Mungu amwambia siku hizi wewe usizungumze na mimi. Kwa sababu gani? Mentali yako haiko sawa, utazungumza na mimi sivyo sivyo. Sasa wewe ikiwa Mungu amemwangushia nguzo nzima ya Kiislamu, wewe huwezi kumwangushia nguzo tu ya matamaniwa. Yeye hataki kunipa haki yangu, kwa lipi? Hebu tafiti utapata kuna yahi, wewe uitiavyo una hamu humshindi mwanamke. Kwa hamu tu sisi na wanawake, we wanawake ni haya jamanini, lakini kwa kutamani haya mambo hatuwashindi, hatuwashindi. Nakwambia wanawake ni hatari. Na lau utaishi na mkeo kwamba kila atakaye haki afanye nini? Apewe. Hui tena darasani hapa. Utoe haki kila siku, hui darasani hapa. Lakini khalas, muelewe, hakuna kitu muhimu kama kuelewana wewe na mwenzako. Huyu ni vipi, huyu ni vipi, si mbona akiwa hivi wa hivi, mbona akiwa hivi, mtaishi vizuri. Lakini ukiwa wewe wataka ni wewe tu. Na sisi wanaume tuna tabia kupigania upande wetu tu. Mimi hapa sijasikia swala la mtu kumtetea mwanamke. Sijui kama kesho mzee atawatetea.